Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama tulivyotangulia kusema, tunaendelea katika mwendelezo wa kutoa elimu yenye manufaa, na bado tunaendelea kuongelea watu wenye majina yanayoanza na irabu kwa maana ya herufi AEIOU. Hawa ni watu ambao muda wao wa kuomba mzuri kabisa ni saa 1. Muda mzuri ni saa 1. Saa 1 ya asubuhi au saa 1 ya jioni, lakini tungewashauri zaidi waombe saa 1 ya jioni. Wanapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa shida yoyote wanayohitaji, na Mungu akawapa yale wanayoyahitaji, yani katika mazingira ambayo hawakutegemea kabisa. Na wao watamuomba vipi Mwenyezi Mungu? Kwanza watamuomba kwa majina yafuatayo. Watamuomba kwa jina ya Allahu ya Ahadu, ya Allahu ya Ahadu. Haya majina ni special kwa ajili ya watu wenye herufi hizo, na wakishasema ya Allahu ya Ahadu, amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadi min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka nasir la yukallifu Allaha nafsa illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maktasaba rabbana wala tu'akhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tuhammilna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Kwa hiyo watasoma katika mfumo huo, kisha watataja yale ambayo wanahitaji Mwenyezi Mungu awatimizie. Wahakikishe wakati wanafanya haya maombi wawe na udhu, watawadhe, waswali raka mbili sunati el-haja, alafu wafate hayo maelekezo ambayo sisi tumewapa. Na kabla ya kwenda kwenye dua hiyo, wanachotakiwa kukifanya ni kipi? Kwanza wanatakiwa wataje yale majina ya Mwenyezi Mungu mara 111, ya Allahu ya Ahadu, ya Allahu ya Ahadu, na ikiwezekana wazidishe mara 1111. Kwa hiyo hesabu yao iende hivyo, alafu wataenda kuona vitu ambavyo sio vya kawaida. Hakuna sababu ya kwenda kwenye ushirikina, hakuna sababu ya kukata tamaa, hakuna sababu ya kukufuru. Fanyeni hivyo, alafu mje mprove, mje muone kitu ambacho sio cha kawaida. Mwenyezi Mungu anasema lahul asmaul husna fad'u biha, Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa hayo. Lakini unaombaje? Hapo ndo kuna siri ambayo imejificha. Na haya majina ya Mwenyezi Mungu yote 99 katika mfumo wa kumuomba, sio kila mtu anaweza akaomba kwenye hayo majina. Tunatofautiana sana, mtakuja kuona tofauti kulingana na majina ambayo tutaendelea kuyachambua. Kuna wengine watasoma, tutawaelekeza majina tofauti, na wao tunawaelekeza waende wakaone vitu ambavyo sio vya kawaida. Fanyeni muone miujiza na maajabu katika siri ambazo zimejificha. Mungu anasema wama alamnahu shera, hakumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi, lakini akasema inna saati atia la raiba fi, akasema kuhusu muda na hakuwa na maana ya kiyama tu, hapana. Ndio maana natakiwa tusome, tusisome kama mashairi. Kuna siri zimefichwa, kuna kodi nyingi zimefichwa. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.